Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, nikukaribishe katika uangalizi ulio mwema zaidi na pia nikukaribishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambapo Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu. Nikukaribishe katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam hapa Upanga, ambapo mashindano ya 22 ya Tahfidhul Qur'ani yakiandaliwa na mwanamama jasiri Afrika Mashariki Aisha Sururu yakifanyika hapa. Mwaka huu 2023 miladia, washiriki walioingia fainali katika mchujo huu ni washiriki 73 wakijumuisha wa kiume na wa kike. Lakini pia kilichochema zaidi, Mtoro TV tuko hapa kukujuza hatua kwa hatua washiriki jinsi gani ambavyo wamejiandaa na fainali hizi, lakini pia jinsi gani ambavyo wao watakuwa wako mbele ya rais, lakini watakuwa wako mbele ya yule ambaye ameandaa mashindano haya ya kitaifa nchini Tanzania. Washiriki kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia tumejuzwa kutakuwa na washiriki maalum ambao wana ulemavu wa macho ama washiriki wasiona, nao wapo katika fainali hizi za 22. Nikukaribishe kuungana nasi Mtoro TV ili uweze kuelimika nasi, lakini pia tukikujuza yaliyo mema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nirudie kuambia haya ni mashindano ya 22 ya Aisha Sururu Foundation. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, meneja matangazo ni Aisha binti Kibwana, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda, kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule, mwenzangu Mumba binti Faraji. Mimi ni Sheikh Mungia, twende hatua kwa hatua tukikujuza. Hii ni Mtoro TV, mashindano ya 22 ya Quran, Aisha Sururu Foundation.
Anayefuata ni Asma Rubea Saleh kutoka Dar es Salaam mwenye umri wa miaka 18. Karibu sana. Samani, Asma Rubea Saleh ana miaka 14. Maana naona alikuwa mshaanza kunitolea macho hapa. Mnamuona mdogo mdogo kisha Muhammad Matano akasema 18. Ni 14 jamani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
حسبك. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Mshindi wetu wa kwanza juzuu 30 kwa wasichana, jina lake ni Asma Rubea Saleh. Asma Rubea Saleh anayetokea Dar es Salaam, alama zake ni 99.25.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana, zawadi yake ni na sijasikia, zawadi yake ni toyo. Takbir, takbir. Aisha Sururu Foundation hawataki maskhara, na toyo yeye atapiga nalo picha, lakini anakabidhiwa documents za toyo. Mshindi wa kwanza juzuu 30 wasichana. Takbir, Allahu Akbar. Takbir,
Allah,
takbir.
Allah.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, kuhitimisha kwa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya mambo mengine. Haya ni mashindano ya 22 ya Tahfidhul Quran kuandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation chini ya mwanamama Aisha mwenyewe, ambapo leo katika viwanja hivi vya Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam tumeshuhudia vipaji vya hali ya juu kabisa. Hapa niko na binti mdogo kabisa Asma Rubea kutokea Yombo jijini Dar es Salaam, ambaye yeye ni mshindi wa kwanza kwa wasichana juzuu 30, na hapa akiwa amekalia zawadi yake kubwa kabisa. Kwanza Asma, tunakupa hongera sana kwa kuweza kuingia fainali hii ya 22 ya mashindano ya Qur'an.
Asante.
Unajisikiaje?
Nisikia vizuri.
Kipi changamoto kubwa ulizokutana nazo mpaka wewe umekuwa mshindi? Umewazidi nini wenzio?
Katika kudarisi labda kutumia muda mwingi. Usiku naamka nasoma, nilichokifanya mpaka nishinde leo.
Na mpaka umeingia fainali na leo umeitwa pale juu, umechagua bahasha mwenyewe, wakati unaanza kusomewa zile sura, hukuingia uoga kwamba labda hii itakuwa naweza nikashindwa hivi?
Niliingia na uoga kwa sababu lazima utakuwa na uoga, huwezi jua kama hapa nitapatia au nitakosea. Niliingia na uoga.
Baba na mama amekuja kukushuhudia leo?
Sijawaona, kwa hiyo siwezi kujua kama wamekuja au hawajaja.
Lakini labda nikikupa nafasi tu ya kumwambia neno lolote ustadhi wako aliyekufundisha mpaka hatua hii iliyofikia, labda ungependa umwambie kitu gani ustadhi wako?
Ningependa tu kumwombea dua, Mungu ampatie mwisho mwema na maisha yake amkunjulie riziki yake.
Na madrasa kule mko wengi, nini ambacho sasa unaondoka nacho kwenda kuwafundisha wenzio hawa chini wa juzu 1, juzu 2, juzu 3? Nini ambacho unaondoka nacho kwenda kuwafundisha wao?
Nitashauri na njia za kutumia ili waweze kutoboa katika Qur'ani.
Baba na mama nao nawaambiaje? Wazazi wako nawaambiaje Asma?
Nawaombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu ajalie mwisho mwema na akunjulie riziki zao.
Nikushukuru.
Asante.
Hii ni Mtoro TV.